Huyu Nyasuna Wanga ni aje? Owacho nang'o? Gladys owacho nang'o? Ati mnasemaje? Anatosha matoshi? Basi mimi nimesema asante sana watu wa Rusinga, watu wa Suba North, mimi nawapenda sana. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki sana. I love you guys and God bless you. Thank you very much. Huyu Nyasuna Wanga ni aje? Owacho nang'o? Gladys owacho nang'o? Ati mnasemaje? Anatosha matoshi? Basi mimi nimesema asante sana watu wa Rusinga, watu wa Suba North, mimi nawapenda sana. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki sana. I love you guys and God bless you. Thank you very much. Huyu Nyasuna Wanga ni aje? Owacho nang'o? Gladys owacho nang'o? Ati mnasemaje? Anatosha matoshi? Basi mimi nimesema asante sana watu wa Rusinga, watu wa Suba North, mimi nawapenda sana. Nyasaye okwedhu. Mungu awabariki sana. I love you guys and God bless you. Thank you very much.
So nikisema abaki, mnasema abaki ama akuje, sawa? Abaki hapa. Lakini tunasema vipi?
Your Excellency, mine is just to thank you. Sababu kila kitu tumekuomba umetupatia. Last year or 2 years ago, when you came to commission this road, it was completed in record time. Today we have asked you for the Kamasengre Ring Road, umetupatia. We have asked you for the extension that goes to Ulugi to Kanea, you have given us. We have asked you for a TTI, umetupatia. Tumeuliza Lake Victoria Ring Road, umetupatia. Tuliuliza Mbadi, ukampatia pesa. Kila kitu tumekuomba umetupatia. Kwa hivyo sisi tunafanya nini kwa president? Sisi tunafanya nini kwa president?
Tumeamua kama watu wa ODM kwamba kwa kauli moja tutabaki kwa broad-based government na candidate wetu next election ni William Samoei. Wapi watu wa tutam?
Cannot live without angoa power. Power wayudo kuom William Samoei Ruto. Ng'ama dwaro ni wadhi e barabara, okwongo kel nyithinde odhi e barabara, wan waol gi demonstration. Ruto two term. Wach ni two term, two term. Ero kamano.
Homa Bay is one of the border counties. Na katika ile agizo yako ya kupeana vitambulisho itachangia kwa ukubwa ili watambulike na wakuwe na nafasi ya kupata huduma ya serikali kikamilifu. Jambo la mwisho, tulikuwa hapa 2024 ukianzisha hii barabara. Leo barabara imeisha na venye unaifanya hapa ndio unaifanya kwingine. Na kwa sababu hiyo watu wa Rusinga, watu wa Suba North, uwacho ne President nango? Uwacho ne President nango? Thank you.
Pia mimi nimesema hii bahari tulipatiwa na Mungu, ni kweli ama si kweli? Hii bahari ya Lake Victoria tulipatiwa na Mungu, na Mungu anajua ni kwa sababu gani tulipatiwa hii bahari. And we want to use the blue economy resources in this Lake Victoria to benefit the people of Homa Bay, to benefit the people of Migori and Siaya and Kisumu and Busia. And that is why we are investing 9.5 billion shillings in matters blue economy in the 5 counties of Lake Victoria. Here in Homa Bay, nataka munisikize vizuri. Hapa Homa Bay tunajenga fish landing sites 3. Tayari tumeweka pesa milioni 450 na contractor niko naye ya kujenga hizo fish landing sites hapa Homa Bay. Kule Mainuga tunajenga fish landing site. Wakula tunajenga fish landing site. Na landing site ingine iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Tunakubaliana, tunatembea pamoja. Vile vile mimi najua ya kwamba wavuvi saa zingine ikitokea ajali baharini tunapoteza wavuvi wengi, ni kweli ama si kweli? Na ndio sababu tumesema hapa Homa Bay tunajenga rescue center, tunaweka milioni 250 ndio ikitokea ajali kule baharini, we have a rescue center to make sure that our fishermen don't lose their lives whenever there are accidents in the lake. Tunaelewana? Vile vile tumenunua boat mpya ya milioni 70, rescue boat, ndio ikitokea ajali kule baharini Tuwe na boat inaweza kwenda kuwaokoa wale wavuvi wetu so that we don't lose lives, and instead we use the resources of this Lake Victoria to benefit the people of this region so that we can have fish as a means of food security, and we can also increase agro-processing, fish processing, so that we can also generate value out of the fish that we get from this Lake Victoria. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Hii airport yenu hapa, tunaelewana? Muliniambia tupanue hii airport. Tumeweka pesa, tunaongeza runway. Tumeweka pesa ya kujenga apron. Tumeweka pesa ya kujenga terminal building. Ndio tuhakikishe airport ya Homa Bay ifanye kazi kama any other national airport in the Republic of Kenya. Ndio safari ya kutoka hapa, safari ya watalii, safari ya waegezaji, safari ya wafanyabiashara na safari ya wananchi ya hapa iwe rahisi wakati mnatumia airport yenu hapa Homa Bay. Kwa hivyo watu wa Homa Bay, mimi nawauliza kwa unyenyekevu bwana, nasema tufanye kazi pamoja. Homa Bay hoye! Rusinga hoye! Mnasema tuendelee na kazi, tujenge barabara, tuunganishe stima, tujenge masoko, tufanye affordable housing, tujenge hostels, tuweke fish landing sites, tuweke rescue center, tujenge, tulete port ya kuokoa wavuvi wetu. Munasema tujenge Homa Bay. Wangapi wanasema tuendelee na kazi, tuendelee na kazi, tuendelee na kazi? Wale watu wa pepo chafu ya ukabila na chuki hawawezi kupata nafasi katika taifa letu la Kenya. Si mnajua ule mtu wa pepo chafu, ule mtu wa shares, ule mtu wa ukabila, ule mtu mwenye chuki mingi, mwenye hana track record yeyote, alikuwa one term MP, huko bunge hakuchangia debate yoyote, huko bunge hakuna motion yoyote alilete, huko bunge hakuna bill yoyote alilete. Kazi yake ni ukabila na mitego na chuki. Huyo jamaa tunamwambia you have no space in the Republic of Kenya. You will lead nothing, you will lead nobody and you will lead nowhere. Sijui kama tunaelewana jameni. Akwende asikwende, apotee asipotee. Wale watu wa pepo chafu ya ukabila na chuki hawawezi kupata nafasi katika taifa letu la Kenya. Si mnajua ule mtu wa pepo chafu, ule mtu wa shares, ule mtu wa ukabila, ule mtu mwenye chuki mingi, mwenye hana track record yeyote, alikuwa one term MP, huko bunge hakuchangia debate yoyote, huko bunge hakuna motion yoyote alilete, huko bunge hakuna bill yoyote alilete. Kazi yake ni ukabila na mitego na chuki. Huyo jamaa tunamwambia you have no space in the Republic of Kenya. You will lead nothing, you will lead nobody and you will lead nowhere. Sijui kama tunaelewana jameni. Akwende asikwende, apotee asipotee.
William Ruto ni two term, nione kwa mkono. Mheshimiwa Rais, kazi ambayo imefanyika hapa Rusinga, kazi kubwa sana inafanyika pia huko Migori, inafanyika Kisumu na inafanyika Siaya. Tumegundua ya kwamba wale watu wa mashares, yule mtu ya mtego na yule mtu ambaye anabagua wa Kenya, ndio alikuwa na gawa wa Kenya, walikuwa wanapinga maendeleo isiende pali pengine. Mnasema shetani, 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 shetani. Ya mwisho, mimi nataka kusema hivi, 2027 serikali itatengenezwa ya broad based ambaye chama chetu cha ODM itakuwa ndani yake. Wangapi wanasema tuende namna hiyo? Wangapi wanasema tuende namna hiyo? Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Homa Bay wameshaamua. Jo Rusinga uwacho nango. Uwacho nango.
Wacho nang'o? Wacho nang'o? Asante.
They've only requested that the last time you came here, a lot of people told me that he lies. Even when I went around the other day, I was showing this on Facebook. Then they were telling me ni AI. So I'm requesting them, they come and see hii ni AI. This is a real road. Jothurwa mandara mara dieri koso kadieri. So Your Excellency, I've been requested to ask you that next time, they are requesting that next time, we want you to come to the mainland as well. Your Excellency, I just want to say that I think because you are cooperating with the people of this area, you've learned some of our ukora. Because even before I spoke the things that these people asked me to say, umesema yote. Owacho gikoso kowacho. Koro adwa medo mana matin. Your Excellency, there's just one or two that we didn't maybe say yesterday or just for emphasis.